Basi leo tunapofanya fikara hii ya kipindi cha Kwaresma kwa maandiko matakatifu ambayo tumeyasikia hivi punde, tunatamani basi kuunganisha pia na ari ya wenzetu wanawake ambao mnashukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya uwepo wenu hapa duniani kwa kipekee katika siku ya leo. Na bahati ya pekee katika somo la Injili tunaanza kupewa mfano wa kazi ya mwanamke anaofanya kwa ajili ya familia yake. Lakini funzo na fundisho tunalopewa hapa ni kila mara tunapiga magoti kwa ajili ya kuomba matashi mema kwa ajili yetu ama kwa ajili ya wale ambao tumekasimiwa, lazima tukumbuke mfano wa sala ya Bwana aliyotufundisha: mapenzi yako yatimizwe duniani kama mbinguni. Hakuna mashaka yoyote kwamba mama yao watoto wa Zebedayo alikuwa na nia njema kwa ajili ya watoto wake. Hakuna mashaka yoyote. Na hakuna mashaka yoyote kwamba walichokifanya kilikuwa katika utaratibu kabisa wa heshima na adabu. Mwandishi anasema walimsujudia, tambua kwamba huyu ni Mungu. Na baadaye ndo anapeleka ombi lake kwa Mungu. Nataka nini? Naomba wanangu hawa, agiza. Sababu kwa neno lako inawezekana ikafanyika. Mmoja awe mkono wangu wa kuume, wa mkono wako wa kuume, na mwingine awe mkono wako wa kushoto. So Mungu anakumbusha kwamba wakati fulani tunapoomba hatujui tunaloliomba, sivyo jamani? Kwa ndio maana ni lazima kila mara kusema kwenye sala zetu, Mungu, ikiwa ni mapenzi yako, ninaomba nia yangu hii kama ni njema ipate baraka. Ndio mara kadhaa pia tunafundisha katika maombi, tuseme basi tuombe Roho Mtakatifu atufundishe namna ya kuomba. Ndio mara kadhaa sisi wana roho ya Kimaria tunasema mama yetu Bikira Maria atusaidie kuomba, kwa sababu sisi hatujui wakati fulani namna bora ya kufanyeje, ya kuomba. Mnafikiri alichokiomba huyu mama mtoto wake walikipata au hakukipata? Mazilizala, yani haifahamiki kama walikipata au hakukipata. Walienda mbinguni. Yesu alisema mnaweza kunywa kikombe mtakachonywa mimi? Akasema tunaweza. Akamwambia kwa hakika hapo kwenye kikombe hapo mtaweza. Ila swala la kuwa katika utawala mkono wa kushoto na mkono wa kulia, hilo halipo juu yangu mimi. Lakini watoto hawa waliandamana na Yesu kwa ukaribu sana. Dominika iliyopita tulisikia somo la Injili kuhusu Yesu kugeuka sura. Walikuwepo hawa watoto, si ndio? Kwa hiyo fumbo la pekee la kawaida tunaloliona, mtoto huyu wa kwanza alikuwa ndiye mtume wa kwanza kuuawa, na mtoto wa pili alikuwa ndiye mtume wa mwisho kufa. Sio kuuawa. Kwa hiyo mmoja aliangalia lile fumbo la mateso la kukinywea kikombe, na mwingine akateseka sana. Yaani kweli alikinywea kikombe cha wokovu, aliteseka sana kwa kutangaza hiyo habari njema. Sababu tunakumbuka kwenye Zaburi, nitakipokea kikombe cha wokovu na kulitangaza jina la Bwana. Ndio mafumbo yake. Na kukinywea kikombe lazima kwenda kutangaza. Na ndicho kilichotokea kwa watoto. Kwa hiyo wa kwanza alikuwa wa kwanza kuuawa, na mwingine akawa wa mwisho kufa, lakini aliteseka sana. Na huyo alikuwa ni alama ya kuvumilia na kupokea mateso, kuelewa kweli nini Yesu alichokuwa anafundisha. Kwa hiyo sala ya mama imetimia haijatimia? Sijui. Mara kadhaa jamii imehukumu ama imetuhukumu sisi watu kwa sababu ya tabia na mienendo yetu. Mara kadhaa tumepewa majina ya dhihaka kwa sababu ya udhaifu wetu. Yaani katika udhaifu wako watu wanakupa majina ya utani, majina ya dhihaka, majina ya kejeli. Na mara kadhaa tumepewa majina ya sifa au kuenziwa kwa sababu ya nguvu zetu. Kila mmoja wetu ameumbwa akiwa na nguvu, lakini pia akiwa na udhaifu ndani mwake. Mara nyingi, kama sio mara zote, hakuna mtu ambaye anaupenda udhaifu wake, na wala hupaswi kupenda udhaifu wako. Lakini namna bora ya kuchukia udhaifu wako ni kujikubali katika udhaifu wako, ili uweze kutoka katika hiyo hali ya udhaifu na kwenda katika hatua nyingine mbele. Lakini Mwenyezi Mungu pia mara kadhaa anatupitisha katika mitihani ambayo inabidi tuivuke, na tunapoivuka inakuwa ni hatua ya kusogea mbele katika maisha yetu.
Mama yetu Bikira Maria anatuachia fundisho zuri kabisa katika hili. Yeye aliyekuwa binti mdogo, aliyekasimiwa majukumu makubwa ambayo hata hakuyaelewa, anaposikia ushuhuda kutoka kwa Elizabeti, anatuachia maneno yale ya kugusa mioyo yetu na anapaswa kubaki daima katika mioyo yetu. Mwenye nguvu amenitendea. Kwa hiyo sifa kwa nani? Sifa kwangu ndio ndio makuu au sifa kwa Mwenyezi Mungu? Na jina lake ni rehema zake za dumu milele. Kwa kina nani? Kwa watu wanaomcha. Ndio mantiki ya utenzi wake unavyokwenda katika mandharia hii ambayo tunataka kupita pamoja, mimi na ninyi, hasa ninyi wanawake ambao mpo katika adhimisho hili la misa. Maria anasema amefanya makuu kwa mkono wake katika maisha yake, na itakuwa pia pengine katika maisha yako. Makuu hayo ni yapi? Anaanza kuorodhesha. Wenye kiburi amewatawanya mawazo yao. Anasema tena, waliokuwa kwenye viti vya enzi, walio wakuu amewaangusha. Na wale waliokuwa wanyonge amewakunja. Waliokuwa na njaa amewashibisha. Lazima umalizie hapo. Amewashibisha mema waliokuwa na njaa. Na wenye mali amewaacha wakaenda mikono mitupu. Huu ni mkono wa Mwenyezi Mungu. Nimesema tunapewa majina katika jamii kulingana na udhaifu wetu ama na nguvu zetu. Dhihaka na kejeli kwa sababu ya udhaifu wetu. Kuenziwa na kupewa sifa kutokana na nguvu zetu. Lakini hujui kesho na kesho kutwa Mungu anaweza kushusha hiyo nguvu zako na kiburi chako akakuweka kuwa katika hali ya chini kabisa. Lakini pia haujui wewe ambaye ni dhaifu namna gani Mungu anaweza kufanya kwa mkono wake kunyanyuka na kuwa mtu anayestahili. Lakini rehema za Mungu zinatendwa kwa watu wenye cha wanaomcha Mungu. Na kumcha Mungu ni namna ambavyo tunapokea wakati fulani njia ya majaribu na kuweza kuvuka. Mifano michache. Wote tunafahamu masimulizi na historia ya mama anayeitwa Sara na mtihani ambao alikuwa amepitia katika maisha yake, sivyo? Na tunafahamu jinsi ambavyo alitumia maarifa yake kutatua tatizo ndani ya ndoa yake, jinsi lilivyofeli pia. Lakini Mungu alimpa baraka kwa jambo gani? Kwa ukarimu tu. Ukarimu wa familia yake ndiye mkono wa Mungu ukatenda makuu katika familia yake. Kwa kupika ule mkate, sijui alipika na mboga chungu, sijui na mboga zenye nzuri na nini, sina mchunga. Kwa hiyo aliandaa chakula kidogo na kuwakirimu wale wageni. Mkono wa Mungu ukatenda makuu katika familia yake. Hicho tu ndio ulikuwa mtihani wake. Yeye ambaye ameishi katika upweke mkubwa, yeye na umri unakwenda, hana tena matumaini, lakini moyo wake ulikuwaje kwa ajili ya wengine? Aliyofungua moyo wake na kutenda kwa ukarimu. Wengine amefanya sana huo ukarimu, hatuelezwi, lakini alipofanya ukarimu kwa hao waliomjia, ndio Mungu anabariki maisha yake. Baadhi yetu ama wengi wetu tumemsikia yule binti mrembo mzuri aliyekuwa anachunga mifugo ya baba yake aitwaye Recho, Raheli, sivyo? Maandiko yanasema Recho alibarikiwa urembo, alikuwa ni binti mzuri sana. Ndio maana hata Yakobo alivyomuona alivutiwa na huyo binti wa mjomba wake. Na Yakobo alifanya kazi kwa bidii kubwa akilenga kumuoa Recho. Lakini hiyo ndoa ilikuwa kama ambavyo Yakobo na Recho walitarajia? Hapana. Tunaona hata baadaye Recho anaingia katika ndoa yake, alipata yale ambayo aliyatarajia? Hapana. Mungu alimpitisha katika jaribu. Sasa jina Raheli, jina Recho, kwa tafsiri yake si sisi, Recho tafsiri si sisi ni sasa sio mwana kondoo, ni kondoo jike. Ni kondoo jike. Yani sasa tafsiri ya kondoo ya haraka haraka ile jinsi alivyo mpole na mnyenyekevu, sivyo? Anapitishwa huku, anapitishwa na kule, anapitishwa huku, anapitishwa na kule, lakini ana mafaa katika jamii. Kwa uvumilivu wake na kwa imani yake kwa Mwenyezi Mungu, Recho anapata pia baraka ndani ya ndoa yake na ndani ya familia yake. Tumepata kusikia Mama aitwaye Rahabu, kitabu cha Yoshua. Rahabu alikuwa na sifa gani? Rahabu alikuwa kahaba, sivyo? Yoshua anatuma wapelelezi kwenda kuchukua ile nchi ambayo Mwenyezi Mungu anataka kuwapatia. Wanakwenda wanaingia katika makazi ya Rahabu. Na baadaye inapotokea taharuki, Rahabu mtihani wake ilikuwa ni namna gani anaweza kuokoa maisha ya hao watu wa Mungu, akitambua fika nguvu ya jeshi la watu wake na madhira ya watu wake katika ile nchi ambayo alikuwa nayo. Rahabu anatenda kwa ukarimu, na wale watu wanafunga kiapo kwa Rahabu, na ndio wanamwambia sasa, tukija kuichukua nchi mikononi mwetu, kwenye dirisha lako funga tu utepe mwekundu, alafu ingiza humo wewe, baba yako, nani zako, nani zake. Hivi katika nadharia ya kawaida, baba yake, wajomba, mama yake na ndugu zake walikuwa wana ukaribu wa upenzi hivyo na Rahabu? Katika nadharia ya kawaida aliwadhalilisha, sivyo? Aliwapa shida kubwa sana katika maisha. Lakini ni Rahabu huyu anakuwa sababu ya kuwaokoa wao kutoka katika upanga wa kifo. Kutoka kuwa kahaba anakuja kuwa shujaa katika maisha yake. Mkono wa Mungu unatenda kuu. Visa vipo vingi, tumalizie na mwisho cha binti yule mdogo aliyeolewa uhamishoni aitwaye Esther. Inapofika wakati watu wake Wayahudi wenzie wanataka kuangamizwa kabisa, na yeye yupo katika nafasi ya kunyanyuliwa akiwa malkia. Mnafahamu ambavyo alifanya, sivyo? Umesoma maandiko matakatifu. Kutoka kuwa binti mtumwa mdogo kuingia katika kasri ya malkia mpaka kuja kuwa shujaa kwa watu wake, kuokoa uzao na kizazi chake. Siamini wala sitaki kuamini sana kwamba matendo aliyofanya wanawake haya ni matokeo ya juhudi zao pekee. Nataka kuamini ni namna ambavyo walifahamu nafasi ya Mungu katika maisha yao, kwa kuleta furaha, kwa kuleta matumaini na kuleta chipuko la uhai mpya ndani ya familia zao na katika jamii ambayo Mungu aliwaweka kwao. Inawezekana ninyi wanawake ambao mpo mmebarikiwa sana, na hata mmoja mwenye sifa mbaya za hawa wote ambao wako hapa. Inawezekana ninyi mpo kwenye viti vya enzi. Inawezekana kama mpo kwenye viti vya enzi, mshukuruni sana Mwenyezi Mungu, sababu yeye ndio aliyowaweka hapo kwenye viti vya enzi. Shukrani kwa Mwenyezi Mungu, mjitahidi mtende kadiri Mungu apendavyo kutumia nafsi zenu. Lakini inawezekana pia baadhi yenu na majeraha makubwa ndani kutokana na madhaifu yenu na jinsi jamii ilivyowachukulia, jamii ilivyowanyanyasa, jamii ilivyowatenga na jamii inavyowatukana kwa sababu ya madhaifu yenu. Sio mwisho wa safari. Mungu ana makusudi kupitisha katika mtihani huo. Ukimtumainia yeye, mkono wake ni wenye nguvu. Ipo siku atakunyanyua na kuweka kwenye kinara juu angani, kuweza kuwaangaza na kuwamulika wote waione nuru yako. Mmezoea kusema ng'ara mwanamke ng'ara, sivyo? Mnaitikiaje? Wanasemaje? Kwa sababu kuna bwana mmoja alienda kwenye sehemu fulani ya Kristo na yeye hakuwa Mkatoliki. Sasa pale akasikia watu wanasalimia Kristo, anasema yeye. Sasa yeye akanyanyuka na yeye kusalimia, ikapotea ile salamu. Akasema Yesu, watu wakakaa kimya. Ndio tena Yesu Yesu, watu wakakaa kimya. Na nyinyi mnasemaje mwanamke ng'ara, natakiwa nianzeje? Ng'ara mwanamke ng'ara au na kwa kituko? Basi nasema kusema ipo siku, ipo wakati, ipo namna ambayo Mwenyezi Mungu anaweza akatenda makuu pia katika maisha yako. Kwa hivyo leo tunaposhangilia na kufurahia siku ya wanawake, mimi nawakumbusha juu ya thamani ya kuweka mioyo na nafsi zenu katika dhamana Mungu alizowapa kwa kutumainia utendaji wake ndani ya roho na nafsi zenu. Tungeweza kumweleza Bikira Maria katika kisa hiki namna hii, tungeeleza pasipo hata na ukomo, maelezo mengi sana. Ila leo tujifunze kutoka kwa wanawake katika maandiko matakatifu kwa jinsi Mungu alivyowatendea mema, ili nasi tuone namna na sababu ya kutumainia huo wema wa Mwenyezi Mungu. Kesho na kesho kutwa tuweze kufurahia kwamba neema zimekufikia na wema wa Mungu una kuzunguka. Kwa huyu Mungu na Mungu tu tumpelekee sifa na utukufu sasa na hata milele.